Mambo yanayoendelea Kenya, mnakumbuka yale mambo tulikuwa tukitembea tukisema tupigiwe kura na mzee Raila. Akafika nafasi fulani akatutoroka, tukaona anasalimiana na President Uhuru. Alikuwa anatuambia tunaenda Canaan, sisi hatukujua Canaan ni ofisi ya Uhuru. Sisi tulijua Canaan iko mahali pengine. Akatoka huko akaanza kusema wamesikizana na Uhuru ya kwamba tunaenda referendum. Jana nimesikia Uhuru amesema hakuna kitu kama hicho. And hiyo ndio huwa tunasema, ukitaka kwenda safari ya hapa karibu, tembea peke yako. Ukitaka safari ya mbali, tembea na wenzako. Ukitembea peke yako utageukwa vile amegeukwa. Sasa atakuwa na haya kurudi kuanza kutafuta Weta, kutafuta Kalonzo, kutafuta Mudavadi, kwa sababu sisi pia tumefunga gate. Sisi pia tumefunga gate. Sasa tunaenda safari yetu. Na bandu befwe tunawaomba, mimi na ndugu yangu Musalia Mudavadi tuko katika harakati ya kuja pamoja kuunganisha watu wote wa sehemu ya magharibi ya Kenya, kutoka Lake Victoria mpaka Turkana. Tunataka tuwe block. Hiyo block ikiingia, ndio wengine watatusikiza, ndio wengine watakuwa tayari kusimama na sisi. Na tunawaomba mtembee na sisi. Safari yetu na mzee Raila imekwisha. Yeye tunamuomba astaafu, awe mshauri, awachane na mambo ya kupiga siasa ya kugawanya watu. Sisi tunataka kuungana. Mlimpigia kura, mkampigia tena, mkampigia tena. Na juzi Eseli akaniambia, wewe ukumbuki Raila alichapa Wamalwa kiboko? Na mimi nikasema, kumbe alichapa Wamalwa akaruka akawa vice president. Akaja akachapa Kalonzo akaruka akawa vice president. Akaja akachapa Musalia akaruka akawa vice president. Akachapa Ruto, sasa ni deputy president. Juzi amechapa Weta. Na Weta ndiye anajua kuruka. Sasa mimi nikiruka nitaangukia wapi? Kwa kiti yenyewe. Na yeye sisi tutakuwa na the last laugh. Na wazungu wanasema he who laughs last laughs the longest, laughs the best. Murio mnoko.